Naitwa Gerald Mweli, naibu katibu mkuu ofisi ya Rais TAMISEMI. Leo tumeanza kikao chetu muhimu sana cha siku tatu, tarehe 15, 16 na 17, cha wakuu wote wa shule za sekondari, wa shule binafsi na shule za serikali. Jukwaa hili au taasisi hii au umoja huu wa wakuu wa shule kwetu ni muhimu sana. Kwa serikali hili ni jukwaa ambalo tumekuwa tukilitumia kila mara kwa ajili ya kuwaeleza kuhusu sera za serikali, mikakati ya serikali na mipango mbalimbali ya serikali. Lakini pia tumekuwa tukitumia jukwaa hili kwa ajili ya kupata maoni, ushauri kuhusu utekelezaji wa sera hizo. Kama siku hizi tatu tutakuwa na sessions nao, tutawaeleza kuhusu mradi wetu mpya wa SEQUIP, tutawaeleza kuhusu mipango mbalimbali ya serikali ikiwamo kujiandaa kupokea wanafunzi wa kidato cha kwanza, kujiandaa kupokea wanafunzi ambao waliacha shule sasa hivi wanatakiwa kurudi. Tumejipanga. Kwa sisi TAHOSSA ni wadau muhimu sana. Tunapokuwa na mpango wote kuonana na TAHOSSA wamekuwa wakitushauri vizuri sana. Lakini hata leo tunategemea tutakuwa na nafasi ya kuongea nao ni kwa jinsi gani ujenzi wa shule umeenda, ujenzi wa madarasa mapya, changamoto walizozipata, mafanikio na wanategemea nini kutoka kwenye serikali yao. Na kila baada mikutano hii inapoisha tumekuwa tukipokea taarifa. Wamekuwa wakituletea taarifa kwamba wamefanya mkutano, wamejadili mambo haya, wanatoa pongezi kwa serikali, mambo ambayo wanadhani serikali inatakiwa wafanyie kazi, na ushauri wao wote tumekuwa tukiufanyia kazi. Ushahidi ni wao wenyewe kila mara wanapomaliza. Na hata mwaka huu mgeni rasmi alikuwa Mheshimiwa Rais ambaye amemwelekeza Mheshimiwa Waziri wa Nchi TAMISEMI ahudhurie kwa niaba yake. Kwa maana hiyo, tutakapopata taarifa ya kikao hiki tutakipeleka kwa Mheshimiwa Rais kumweleza kwamba walimu wakuu wetu wa shule au wakuu wetu wa shule, haya ndio waliojadiliana, haya hizi ndio pongezi zako, nyingine wamezitoa hapa hapa kwenye hotuba zao. Lakini pia zile changamoto tutazifanyia kazi. Tumekuwa tukifanya hivyo kila mara. Kama nilivyosema, vikao hivi vina tija sana, kwa sababu kwenye utekelezaji wa elimu kwanza kuna utekelezaji wa mikakati mbalimbali, lakini kuna utekelezaji wa mitaala yenyewe. Katika siku tatu hizi tumeomba muda na tutafanya nao wa kuwapitisha kwenye curriculum implementation plan. Tumeandaa sisi kalenda ya utekelezaji wa mtaala ili kuhakikisha kwamba siku zote za shule walimu wanazitumia na wanafunzi wanatumia vizuri. Hiyo ni sehemu mojawapo ya utekelezaji wa mtaala. Lakini katika siku tatu hizi ndugu zetu hawa watakuwa na nafasi ya zaidi ya masaa yasiyopungua matatu ya kutoa maoni kwenye jinsi gani mtaala wetu mpya ambao unauhishwa na Taasisi ya Elimu Tanzania wanadhani uwe. Wao ndio wafundishaji wa watoto wetu. Wanajua jambo gani linahitajika kwa sasa, jambo gani halihitajiki, jambo gani limepitwa na wakati, ni maeneo gani wanafunzi wanapata shida kujifunza. Hayo yote ni maoni ambayo tunategemea watayatoa kwa wakati tunawapitisha kwenye mtaala na taasisi yetu ya Elimu Tanzania.